Asante sana.
Hongera kwa kufunga bao zuri ambalo limeipatia Simba alama tatu na kuendelea kusalia pale kileleni, lakini pia utuambie namna ambavyo mchezo umeenda kwa siku ya leo.
Mimi kwangu nashukuru Mungu, mchezo umekuwa mgumu, haijakuwa rahisi kwa sababu pia hao wamekuja kama wamejipanga. Unajua timu ikikuja ikijua inacheza na Simba inajipanga sana. So kwetu imekuwa ngumu sana, lakini all of all tumeshinda na tumepata point 3 muhimu.
Wakati dakika zikiwa zinaendelea kuyoyoma, mkiwa hamjapata bao la aina yoyote, mchezo ukiwa mgumu pale, ulikuwa unafikiria kitu gani?
Nilikuwa na tense kwa sababu nilikuwa nime lose bao ya kwanza, so nilikuwa nashangaa watu wataniambia aje, but vile nimepata bao nashukuru Mungu.
Unadhani una Simba Queens mna nafasi ya kwenda kutetea ubingwa ambao umemtoa kwa msimu uliopita kulingana na mbio za ubingwa zilivyo?
Niko na hakika tunaweza shinda. Tukifanya bidii tutachukua ubingwa hapa tena tuende CECAFA.
Kwa namna ambavyo pia bao umefunga, unaweza ukatukumbusha ilikuwaje kwaje?
Ni maajabu, hata sijajua. Ni Mungu tu. Siwezi sema, hata sijui vile imefungwa. Yeah.
Ilitokea kujaribu kujaribu mpaka mwisho wa siku ukasema hapa sasa nimeshachoka.
Yeah, nilikuwa nisha lose hope. Nilikuwa nishajua tushashindwa, but Mungu ni nani? Tumepata bao moja na point 3 muhimu.
Na tukiwa kwenye mwezi wa upendo, mwezi Februari, mwezi wa pili, goli hili unalielekeza kwa nani?
Kwa msemaji wetu yule alisema wa, so leo nimeifunga na kichwa.
Unaelekeza kwa Ahmed Ally kwamba wa.
Yeah. Wa.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba Queens ambao wapo na nyinyi bega kwa bega.
Tunawashukuru kwa kuja kusupport na support yao ni kubwa sana kwa sisi. So waendelee kutusupport. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana na kila laheri.
Asante.